Kazi yake, na yeye anakufahamu wewe kabla hata hujaumbwa anakufahamu. Unajua watu wengi wanafikiri kwamba unapoingia duniani kama hivi kwamba ndio Mungu anakujua. Jamani, haleluya. Wanadamu wote hata ambao hawajazaliwa waliumbwa siku ya nne. Unanielewa ninachokizungumza? Siku ya nne alipotengeneza viumbe vyote, alitengeneza pale. Akaja kumfinyanga mtu siku ya sita. Akafinyanga udongo na siku ya saba akapumzika. Sasa wakati anatengeneza pale, kila eneo la uzazi, iwe kwa mwanamke kwa mwanaume, vilishatengenezwa, wewe unakuwa navyo. Hakuna kinachopungua. Sana sana ikifikia muda fulani kinaongezeka kitu fulani. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ndio maana mtoto hata mimba inaponaswa ni mimba. Hakuna mahali pengine Mungu anapoingia tena aweke mifupa, aweke meno, aweke sijui nywele. Vilishaumbwa, vilishatengenezwa siku ya nne. Ila mtoto akikua akifika miezi 3 kuna vitu vinabadilika. Akifika miezi 6 kuna vitu vinabadilika. Akifika miezi 9 kuna vitu vinabadilika. Ukimzaa kama alikuwa hana vitu vingine, atafika sehemu ya kuota meno, ataota meno. Vilishakaa mwenye mwili, vilishatengenezwa. Jamani, haleluya.